Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakulima wa mkonge kwenye shamba la Kibaranga wilayani Muheza mkoani Tanga wamelalama kusafirisha mkonge wao kwa zaidi ya kilomita 120 hadi Magoma kufuata Krona kwa ajili ya huduma ya uchakataji na hivyo kupata hasara wakilinganisha na gharama za kuhudumia shamba. Wametoa kilio chao mbele ya Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde aliyewatembelea wakulima hao kusikiliza kero sambamba na hafla ya kugawa bure mbegu za mkonge ikiwa ni jitihada za serikali kukuza kilimo hicho hapa nchini.
Nikuombe sana, kutoka hapa mpaka Magoma ni zaidi ya kilomita 100 na kitu. Kwa hiyo kumtoa mkulima hapa mdogo mdogo mwenye ekari 3 ili akachakate mkonge wake Magoma ni kuongezea gharama za matumizi. Kwa hiyo ufuaji wa mashine hii mimi naamini zitakidhi vizuri na kufanya morali kuwapa motisha wakulima kuendelea kuthamini zao la mkakati.
Naomba halmashauri ya wilaya Muheza mzidi kutukopesha hiyo mikopo ambayo haina riba, tukizingatia kwamba kuna mikopo mingi ambayo inatumiza kama wakina mama yenye riba kubwa na mingine wanaita kausha damu.
Naibu Waziri hapa anawahakikishia wakulima wa mkonge juu ya ukarabati wa mashine ya kuchakata zao hilo kwenye shamba la Kibaranga na maeneo mengine, huku akizungumzia mpango wa ununuzi wa mashine mpya zitakazotumika kwenye mashamba mengine mkoani humo.
Tunataka turudishe uchumi wa Kibaranga kupitia zao letu la mkonge, watu wapate ajira hapa, tuchochee uchumi hapa, mzunguko wa fedha uwe mkubwa hapa hapa. Mwache kutembea kilomita 100 kwenda Magoma kama alivyosema Selebosi. Shughuli zote zitafanyikia hapa hapa, na bahati nzuri jambo hili nimeanza nalo mimi leo na kwenda nalo mpaka mwisho. Sadi itakwenda mimi na wewe mguu kwa mguu. Leo nimekuja nimeona hali ya uchakavu mkubwa sana. Natumai mtaanza kazi hii mapema, lakini pamoja na kwamba tutakwenda kwa awamu, muhimu kuliko vyote ni kuanzia hapa kwenye Krona. Tuanze kwenye Krona, tuanze uchakataji, tulirekebishe, tusiende mbali.
Tulikuwa tumeweka lengo la kukusanya mbegu na kusambaza mbegu milioni 2.5 kwa wakulima wadogo, lakini kwa mwaka ule baada ya kupata fedha kutoka kwa serikalini takriban milioni 220, tukajikuta tumesambaza mbegu jumla 5,971,700 ambazo zilikava eneo la hekta 3732.
Katika hafla hiyo, Naibu Waziri akaongoza zoezi la kugawa miche ya mkonge 6,000 kwa wakulima wa AMCOS ya Kibaranga ambao wamepatiwa mbegu hizo bila malipo ikiwa ni mpango wa serikali kukuza kilimo hicho nchini Tanzania. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.